Quran tukufu inasemaje kuhusu kutumwa kwa mitume?
Wa in min ummati illa khala fiha nadhir.
Ni kipindi gani ambacho mitume huja duniani?
Ni kipindi kile ambapo watu huacha kufuata njia ya Mwenyezi Mungu na uovu, ufisadi unapozidi duniani.
Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Sheikh Ali bin Tahir, tuko katika mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Lengo letu kuwakusanya hapa katika Bariadi kutoka mkoa wa Mara na mkoa wa Simiyu ni kufanya mitihani mbalimbali pamoja na kuuliza maswali ya dini tukufu ya Kiislamu. Kabla ya kuwauliza maswali, ninawaomba wajitambulishe.
Kwa majina naitwa Rajabu Juma kutokea mkoani Mara tawi la Nyamswa.
Kwa majina naitwa Adamu Musa natokea mkoani Mara tawi la Nyamswa.
Mlango wetu wa leo tunawauliza ni unabii. Nini maana ya unabii?
Unabii ni habari kubwa au ujumbe utokao au ubashiri utokao kwa Mwenyezi Mungu.
Mtu anayepewa ufunuo kwa wingi anaitwaje?
Nabii, mtume au mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kwa nini nabii anaitwa mjumbe?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu humtuma kwa maneno yake na ujumbe wake.
Mitume huja duniani kwa lengo gani?
Mitume huja duniani kwa lengo la kuwaongoza watu sawa na katika njia iliyonyooka, kusuluhisha uovu unapozidi na waache kutenda uovu na kutenda mema.
Ni kipindi gani ambacho mitume huja duniani?
Ni kipindi kile ambapo watu huacha kufuata njia ya Mwenyezi Mungu na uovu, ufisadi unapozidi duniani.
Je, ufisadi na uovu umekwisha duniani?
La, haujakwisha bali utaendelea mpaka siku ya Kiyama.
Mitume wangapi waliodhihiri duniani hadi sasa?
Mitume 124,000 ndio waliodhihiri duniani hadi sasa.
Bainisha baadhi ya majina ya mitume waliotajwa ndani ya Quran tukufu.
Nabii Adam, Nabii Nuhu, Ibrahim, Yusufu, Daud, Zakaria, Salehe, Musa, Isa, Harun, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ahmad, amani iwe juu yao.
Vizuri sana. Kuna aina ngapi za mitume zitaje?
Kuna aina mbili za mitume, nazo ni mitume waliokuja kusadikisha sheria mpya na mitume ambao wamekuja kusadikisha sheria zilizopita kabla yao.
Taja baadhi ya majina ya mitume waliokuja na sheria mpya.
Nabii Musa alayhi salam, Nabii Daud na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja baadhi ya majina ya mitume ambao hawakupewa sheria mpya na waliendeleza sheria walioikuta.
Hadharati Luti, Hadharati Ismail, Hadharati Ishaq, Hadharati Yakub, Hadharati Yusuf, Hadharati Harun, amani iwe juu yao.
Taja majina ya mitume waliokuja kusadikisha sheria zilizopita kabla yao.
Nabii Isa alayhi salatu wassalam na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam.
Nabii Isa alayhi salam na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam walisadikisha vitabu gani?
Nabii Isa alayhi salatu wassalam alisadikisha kitabu cha Taurati na Nabii Sayyidina Ahmad alisadikisha Qur'an tukufu.
Quran tukufu inasemaje kuhusu kutumwa kwa mitume?
Wa in min ummati illa khala fiha nadhir.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, Ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.